Kupakwa mafuta
To be anointed
kwa wito wanaoitwa watumishi wa Agano Jipya,
for the calling of the New Testament,
wanapakwa mafuta na Roho Mtakatifu.
They are being anointed by the Holy Spirit.
Hawapakwi mafuta na ishara ya machupa haya.
They are not anointed by any physical things.
Pakwa mafuta kwa chupa ilikuwa Agano la Kale,
To be anointed by some vessel, it was in the Old Testament.
kwa sababu Roho Mtakatifu ilikuwa hajaja bado.
Because then we didn't have a Holy Spirit.
Agano la Kale alikuwa anashukia watu wachache,
In the Old Testament, he could have descended to few people.
akiwepo nabii,
One of them is a prophet, a priest, and some kings.
akiwepo kuhani na baadhi ya wafalme, kama vile mfalme Daudi alipakwa mafuta.
Like King David was anointed.
Ndani yake alikuwa na ukuhani, ndio maana alikuwa anavaa naivera.
He was a priest also, that way he was wearing a garment, a special garment.
Alikuwa mtawala wa nchi, lakini ndani yake alikuwa na wito wa Mungu wa kuhani.
He was a king of the world, the country. But in him, he had a calling of priest.
Ndio maana ilipotokea vita alitoa naivera akamuuliza Mungu na Mungu akasema naye.
That's why when there was a battle, he took out his garment and asked the Lord, and the Lord spoke to him.
Agano la Kale watu walikuwa wanapakwa mafuta ama wanajazwa na Roho Mtakatifu watu wa aina tatu tu.
In the Old Testament, is only three kind of people that will be filled by the Holy Spirit.
Alikuwa ni nabii anajazwa Roho Mtakatifu,
A prophet, be filled by Holy Spirit, and the priest,
na kuhani na baadhi ya wafalme.
And the some of the kings.
Wengine wote, ndio maana ilikuwa wanaenda kumsikia Mungu kupitia nabii.
But all the remaining were used to hear God from prophets.
Unanielewa?
Do you understand?
Na ishara yake alikuwa wanamiminiwa pia mafuta.
And there's a sign that they will be poured oil.
Lakini Agano Jipya watu wanatengwa na kupakwa mafuta na Mungu aliye Roho Mtakatifu.
But in the New Testament, People have been set apart by God, but be anointed by God Himself through the power of the Holy Spirit.
Ndio maana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 4
That's why Jesus speaks in the Luke of chapter 4, verse 18.
mstari wa 18 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
He says, "The Spirit of the Lord is upon me,
maana amenipaka mafuta kuwahubiri masikini habari njema.
for he had anointed me to preach the good gospel into poor people."
Agano Jipya watumishi wanaitwa na kutengwa na Mungu na wanapakwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe.
In the New Testament, people have been called by God and be anointed by the Holy Spirit.